Matukio yoyote yenye mahusiano na masuala ya kijinai hayatokei, na kama akitokea, basi upelelezi unafanyika haraka na watuhumiwa wanakamatwa na kuona kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vya dola. Sasa hivi linawashikilia watu 12 ambao wana tuhuma mbalimbali ambazo ni za makosa ya jinai. Tukio la kwanza ambalo limefanya miongoni mwa watuhumiwa 12 waliokamatwa limetokea tarehe 6 mwezi huu wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 5 eneo la hapa mjini kati, ambapo polisi kufuatia taarifa mbalimbali kutoka kwa raia wema imekamata watu wanne ambao karibu wote wanafanya makosa yenye mahusiano ya kitapeli, na miongoni mwao yumo Mganda mmoja na wengine wanatoka Dar es Salaam, wanakuwa na dola kiasi, wanafunga makaratasi, wanaingia kwenye taasisi za kibenki, wanajifanya wanataka kubadilisha pesa, wanawatia tamaa watu wateja wanaokuwa ndani ya benki kwamba wanabadilisha kwa bei ya chini, halafu ukiingia tamaa wanakutoa nje ya benki, wanakwenda wanakupa dola chache na ndani yake wanakuwa wamefunga makaratasi mengi. Utakuja kugundua kwamba umeibiwa baada ya kufika mbali. Watuhumiwa wanne ambao wamekamatwa ni pamoja na mtu anaitwa Badru Athman, huyu ni Mhaya, dereva mkazi wa Tuongoma, Dar es Salaam. Lakini pia yupo raia mmoja ambayo tunamchunguza, tutashirikiana na idara ya uhamiaji. Huyu ni raia wa Uganda ambaye naye tunamshikilia ili tuone ni jinsi gani wanashirikiana na watu ambao ni wahalifu wa ndani kufanya matukio haya ambayo ni kinyume cha sheria. Mimi dola moja hata
Dola 100.
Dola moja ni shilingi 2,000. Dola moja ni shilingi 2,030. Dola 100 200,000 na kwa hiyo hesabu hiyo iko wazi pale. Kwa hiyo ukiingia tamaa, anakwambia dola moja atakubadilishia kwa shilingi kama ni 200 anakufanyia 100. Kwa hiyo unaona kuna faida ya haraka unaipata na unarudi haraka benki, kwa sababu ni sekunde tu unapata faida kushoto na dakika ya pili unapata faida kulia kwa taasisi ile ile. Kwa hiyo wakati wewe unafikiri unapata, unamtoa nje, yeye unampa shilingi, kwa sababu watu wengi walio benki huwa wana pesa. Wakati mwingine kipindi hiki cha kulipia karo za wanafunzi ndio hawa wahalifu wanafanya timing, au kipindi ambapo kunakuwa na mzunguko wa jambo lolote linalosababisha pesa ziweko benki, hasa kwa wateja. Kwa hiyo ukiingia tamaa, unaweza ukadhani hili ni bunda la pesa la dola 10,000, kama ni mia mia, 10,000, na anahakikisha hakupi fursa ya kuangalia katikati. Kwa hiyo utajikuta yeye anapata faida ya pesa nyingi za Kitanzania, anakuachia dola 100 na dola moja moja, ambapo ukija kugundua unakuta yeye hayupo. Swala la pili ni kuweka haya makaratasi. Anaweza kaamua dola moja hii akaifunga juu ya karatasi vizuri, ni karatasi ambazo zimekatwa vizuri, akafunga raba. Kwa hiyo unapewa mabunda mawili, anaweza kuambia ni dola 20,000. Kwa hiyo unaona kama wewe utapata faida haraka haraka. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, na tumeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kutoingia tamaa ya kupata faida ya haraka kwenye masuala kama haya. Mara kwa mara watu wanaokumbwa na tatizo hili, kunaswa na hawa wahalifu, ni watu wenye tabia ya kupata faida. Mimi dola moja hata
Dola 100.
Dola moja ni shilingi 2,000.
Dola moja ni shilingi 2030. Dola 100 200,000 na kwa hiyo hesabu hiyo iko wazi pale. Kwa hiyo ukiingia tamaa, anakwambia dola moja atakubadilishia kwa shilingi, kama ni 200 anakufanyia 100. Kwa hiyo unaona kuna faida ya haraka unaipata na unarudi haraka benki, kwa sababu ni sekunde tu unapata faida kushoto na dakika ya pili unapata faida kulia kwa taasisi ile ile. Kwa hiyo wakati wewe unafikiri unapata, unamtoa nje, yeye unampa shilingi, kwa sababu watu wengi walio benki huwa wana pesa. Wakati mwingine kipindi hiki cha kulipia karo za wanafunzi ndio hawa wahalifu wanafanya timing, au kipindi ambapo kunakuwa na mzunguko wa jambo lolote linalosababisha pesa ziweko benki, hasa kwa wateja. Kwa hiyo ukiingia tamaa, unaweza ukadhani hili ni bunda la pesa la dola 10,000, kama ni mia mia 10,000, na anahakikisha hakupi fursa ya kuangalia katikati. Kwa hiyo utajikuta yeye anapata faida ya pesa nyingi za Kitanzania, anakuachia dola 100 na dola moja moja, ambapo ukija kugundua unakuta yeye hayupo. Swala la pili ni kuweka haya makaratasi. Anaweza kaamua dola moja hii akaifunga juu ya karatasi vizuri, ni karatasi ambazo zimekatwa vizuri, akafunga raba. Kwa hiyo unapewa mabunda mawili, anaweza kuambia ni dola 20,000. Kwa hiyo unaona kama wewe utapata faida haraka haraka. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, na tumeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kutoingia tamaa ya kupata faida ya haraka kwenye masuala kama haya. Mara kwa mara watu wanaokumbwa na tatizo hili, kunaswa na hawa wahalifu, ni watu wenye tabia ya kupata faida ya taasisi za kipesa, kubadilisha pesa, wanataka njia ya mkato kwa ajili ya kupata pesa. Watafikishwa mahakamani ili tukomeshe matatizo haya. Wale wenye tamaa ya dola ni rahisi sana kupatikana au kuingia.